You are watching Mgawe TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, leo tena tunakutana hapa tayari kabisa kwenda kuzungumza masuala mbalimbali ya usuyo soka, na leo hii tunaye moja ya wachambuzi wa tasnia hii ya mpira wa miguu, na haswa kikubwa tutazungumzia ligi kuu ya Tanzania bara katika msimu unaokuja, usajili wa hivi vilabu vikubwa kwa maana ya Yanga, Simba na Azam. Karibu sana Mgawe TV.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa James Mombek almaarufu Kagame.
Tujaribu kuangalia, naona Yanga wamefanya usajili, Simba wamefanya usajili, lakini pia Azam safari hii wameamua kufanya usajili haswa. Sijui maana yake ni nini kwa uelewa wako wa uchambuzi wa mpira.
Asante sana. Timu zinapokuwa na msimu ukiisha, timu zinafanya usajili kwa ajili ya msimu unaofuata, kuboresha vikosi vyao pale ambapo waliona kuna mapungufu waongeze pale ambapo waliona panahitaji kuboreshwa zaidi. Ndio maana ya usajili, kwamba kuna watu wataingia, na kama kuna watu wataingia, kwa sababu timu zina kanuni kwamba idadi ya wachezaji iwe fulani, iwe kadhaa. Kwa hivyo kama wataingia kadhaa, itabidi na wengine wapungue. Kwa hiyo tunaposema usajili, kuna wachezaji wanaachwa, kuna wachezaji wanasajiliwa, wanaingia. Na wanaoachwa sio kwamba wanaachwa tu kwamba mambo yao ya mpira yameisha, wanapata pia timu nyingine, wanasajiliwa. Kwa hiyo usajili unafanyika kwenye vilabu vyote, viwe vya Tanzania, viwe vya nchi nyingine. Ni kwa maana hiyo niliyosema kwamba usajili ni kwa ajili ya kuboresha, kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya msimu unaofuata, ili uone kama utapata mafanikio zaidi pengine ya yale ambayo ulikuwa umeyapata kwa msimu unaokuwa umemalizika.
Asante. Sasa kwanza ni kushukuru pia kwa ufafanuzi ambao umeutoa, lakini tunaangalia sasa usajili. Kwa mfano ukiangalia klabu kama Yanga tayari msimu uliopita walikuwa na wakati mzuri sana, kwa maana waliweza kufanikiwa, wamemaliza ligi ya ndani bila kupoteza mchezo wowote. Kwa maana hiyo wao walikuwa wana nafasi kubwa ya kuendelea, kwamba kikosi chao tayari ilionekana kuwa ni kikosi ambacho kipo pamoja na labda wangeweza kuingia kwenye msimu huu mwingine kwa kikosi kile kile, lakini inaonekana kuna maingizo mapya. Ni kwa nini wameamua kusajili wachezaji hawa sasa? Wana mipango gani? Labda ni mpango wa aina gani ambao wanadhani unaweza ukawa mzuri kwa timu yao?
Asante kwa swala la timu kama Yanga. Yanga imekuwa mabingwa wa Tanzania, imechukua vikombe kuanzia cha ligi kuu NBC, wakachukua kikombe cha Azam na ngao ya hisani nafikiri walichukua mwanzoni mwa ligi. Ni timu ambayo kwa viwango vya Tanzania bado unaiona ni timu bora. Lakini pamoja na ubora, Young Africans sio kwamba walikuwa wanashinda kwa mazingira rahisi. Wanashinda, lakini unaona ni baadhi ya mechi ni tough, wachezaji wana sweat. Ni kitu ambacho ukiendelea kutegemea tu kwamba utatumia wachezaji hao msimu huu na msimu ujao na msimu mwingine, unaweza ukafika pahala ukakwama. Kwa hivyo wameboresha timu kwa ajili pia ya msimu, kwa maana ya ligi ya ndani, waweze kutetea hayo mataji waliochukua. Lakini sana sana sajili za Young Africans mwaka huu zimeangalia sana michuano ya kimataifa. Ndio maana unaona wameleta wachezaji wengi kutoka nje, wachezaji wazoefu, wachezaji ambao wameishacheza vilabu vikubwa, wana historia, wanaamini kwamba watawasaidia. Na ukiangalia mmoja mmoja, kwa mfano Bigirimana, historia yake ukiangalia profile, ni mchezaji ambaye amepita sehemu mbalimbali, amecheza mpira mpaka Uingereza, amecheza mpira Asia. Ni experience ambayo ataileta kwenye timu na atawasaidia hasa kwenye michuano ya kimataifa. Hata ukimwangalia Azizi Ki, nadhani mwaka jana alikuwa timu ya ASEC Mimosas, wamecheza CAF Confederation, Ni mchezaji ambaye pia naye ana uzoefu huo, ana exposure, wataleta vitu vingi kwenye timu ya Young Africa. Nadhani ndio maana wamejaribu kutafuta wachezaji watatu wanne, kuona kwamba hata wakifanya vizuri kama mwaka jana kwenye ligi ya ndani, lakini angalau kwenye michuano ya kimataifa nao at least waweke nembo ya Yanga kama ambavyo wapinzani wao wamekuwa wakijisifia Simba kwa identity ya michuano ya kimataifa kwamba tayari wameshaanza kutambulika. Nadhani Yanga pia sajili hizi zimelenga sana waweze nao kushiriki michuano ya kimataifa, sio kwenda kushiriki tu, wakapambane, wafikie hatua ambayo nao watajivunia kwamba at least timu imeanza kusogea kimataifa. Ni usajili ambao kimsingi ni mzuri. Ukiangalia wachezaji waliokuwa nao mwaka jana, kina Mayele, kina Juma Diarra, kuweka na wazawa Mwamnyeto, Dickson Job, timu nadhani imeimarika na tunategemea mwaka huu at least Yanga kuna kitu na wao watatuonyesha kama Watanzania.
Asante. Sasa nafikiri umeizungumza Yanga kwa upana wake kiasi fulani. Sasa tunakwenda kwenye timu kama Simba, kwa maana tumeona naye kuna maingizo mapya wameingiza, na baadhi ya haya maingizo inaonekana ni wachezaji ambao wana uzoefu kama Okra amekuwa ni mzoefu, na vile vile ipo Phili, Moses Phiri ambaye bila shaka naye ni mtu ambaye anaeleweka, ni mmoja ya watu ambao wana uchu sana wa magoli. Lakini si hilo tu, kuna naona amemsajili pia mlinzi Ouattara, au ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameletwa ambao ndani ya Simba inaonekana wanaweza wakafanya jambo. Je, unadhani ni kwa nini sasa wamekwenda kuchukua baadhi ya watu kama mfano Ouattara, labda tuchukulie mtu kama Okra, lakini pale ndani kuna kina Mugalu, kuna Meddie Kagere, Chama. Unadhani ni Simba ya aina gani ambayo wameamua kuitengeneza pia kwa usajili wao?
Asante. Simba usajili wao na uangalia kwa aina mbili. Aina ya kwanza, Simba mwaka jana ni kama walipoteza ule ufalme waliokuwa wameujenga kwenye ligi ya nyumbani, ligi ya Tanzania. Walikuwa na wachezaji maingizo mengi, lakini ni wachezaji ambao ni kama ule usajili ya ukulipa. Wachezaji wawili watatu hivi ambao walionekana kweli wamesajili na wamecheza mechi nyingi za ndani za nje, lakini bado Simba kwenye ligi ni kama ilipoteza ule ufalme. Kwa hiyo usajili wa Simba unalenga pia kurudi kwenye ile heshima ambayo wameijenga kwa miaka mitatu minne kwenye ligi ya nyumbani, wahakikishe yale mataji ambayo wameyapoteza waone kama wanaweza kuyarudisha. Yanarudije? Ni kuboresha kikosi. Wameingiza wachezaji wa ndani kina Habibu Kyombo, tumeona Kapama ameingia pale, lakini nje pia kama walivyosema kina Ouattara wamekuja, Okra, msajili Moses Phiri. Kuna taarifa bado wanapambana kupata saini ya Manzoki kutoka Vipers ya Uganda. Ni pia wanalenga na kimataifa vile vile, japo wamekwisha weka nembo kwamba wanacheza michuano ya kimataifa sasa hivi, sio kimazoea, wana hatua fulani wanafika, na mwaka jana walikuwa wamelenga kufika nusu fainali. Kwa hiyo nafikiri Simba bado wanayo malengo kwamba timu iboreshwe zaidi. Mwaka jana walianza Champion League hawakufanya vizuri, wakaangukia kwenye CAF Confederation wakasogea, na mechi yao ya mwisho na Orlando Pirates ilikuwa 50-50 kwamba mtu yeyote angeweza kuingia semi final, wakaishia hapo. Kwa hiyo wanaamini bado wana hiyo nafasi, nadhani kikosi chao pia wamekisajili kwa namna hiyo.
Baada ya mazungumzo yetu haya, nafikiri tunafika mwisho sasa wa kipindi chetu, na nashukuru ndugu yangu kwa kuwa pamoja nasi, na tutaendelea tena kuja kuzungumza masuala ya michezo hasa kupitia Mgawe TV. Nyuma ya kamera yupo Rashidi Hamisi Fundikira. Naitwa Mpamba Junior. Asante na karibuni, tuonane siku nyingine.